Ndugu wanahabari, nimewaita leo kutoa taarifa ya ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Tunategemea Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuja kwenye mkoa wetu wa Tanga kesho tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024. Na madhumuni makubwa ya ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuweza kushiriki katika zoezi ambalo linaendelea. Leo hii wenzetu kule Pemba yuko makamu wa rais akizindua miradi mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuja Tanga kesho kuzindua miradi mbalimbali. Yote hii ni katika kusherehekea miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo heshima hii Tanga tumeipata ni kutokana na ubunifu wa viongozi wa Tanga. Viongozi wa Tanga na hasa wa jiji letu la Tanga walibuni mradi wa kitega uchumi wa pale Kange. Mradi huo ulivyopelekwa serikali kuu, fedha ziliweza kupatikana na fedha zilizotoka mpaka sasa mradi, jumla ya fedha za gharama ya mradi ni bilioni 8 na milioni 768,916,689 na senti 51. Lakini fedha ambazo tayari zimeshatoka kutoka serikali kuu ni karibu bilioni 7 na ambazo zimefanya kazi kubwa na jengo tayari lishakamilika nadhani katika asilimia 98 90. Lakini wazo hilo ni kuhakikisha kwamba jengo hilo linakuwa ni kituo cha jengo la abiria, kwa sababu pale kuna kituo cha mabasi, lakini tutakuwa na fursa ya wafanyabiashara mbalimbali kufanya shughuli zao. Kutakuwa pia na fursa ya mabenki kuwa na ATM zao na shughuli mbalimbali. Kutakuwa na migahawa na shughuli mbalimbali, na wenzetu wamependekeza jengo hilo liwe na jina rasmi la kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hivyo tutategemea jengo hilo litakalozinduliwa kesho litajulikana kama Dr. Samia Suluhu Hassan Business Center. Sababu tunataka pale kuwe ni eneo la biashara, livutie biashara mbalimbali na liwaunganishe wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wenye kufanya shughuli za mabenki, za migahawa, wasanii wanaochora waweze kuwa na eneo lao, wakina mama wanaouza maabaya, mabaibui na vitu vingine na ina na nini na marashi wawepo, vijana wanaofanya kazi za sanaa za shanga na vitu mbalimbali za culture, wanaouza tangawizi wawepo. Kwa hivyo kutakuwa na mabanda ya tofauti tofauti ili kwa pamoja uchumi wa Tanga na lile eneo liweze kuendelea kuvutia. Tunajua wenzetu pembeni pale kuna jengo la Machinga Complex ambayo itakuwa pia ni sehemu ya hiyo business center. Kwa hivyo shughuli hiyo itafanyika kesho, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataweka jiwe la msingi, na tunategemea likikamilika kwa 100% basi tumuombe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aje kutuzindulia rasmi. Mheshimiwa Waziri Mkuu kesho tunategemea atatua hapa saa milango ya saa 4, lakini tunategemea wananchi watafika pale mapema, kwa sababu kama kawaida kuna taratibu za usalama na ukaguzi na nini. Kwa hivyo tunategemea mpaka saa 2 wananchi wao wameshafika, kwa sababu waziri mkuu akishafika moja kwa moja anakwenda kwenye tukio hilo, ni la haraka. Baada ya kumaliza hapo anatakiwa arudi tena, kwa sababu kuna program mbalimbali amepangiwa katika maeneo mengine. Kwa hivyo tunaomba sana ndugu zetu Wanatanga tusichelewe. Saa 2 tuwe wote tumeshakaa, tumsubirie mgeni ambaye atakuja kwa ajili ya kazi kubwa ya kuimarisha muungano wetu. Sisi hapa Tanga tunajua jinsi ambavyo tuko karibu na Pemba. Vitunguu zile wenzetu wanaita na nyanya, tungule zile ambazo zinaliwa Pemba zinatoka hapa Tanga. Lakini na saa zingine ndizi zingine zile mkono wa tembo, sisi tuna ndizi mzuzu, kulwa na mkono wa tembo zinaletwa huku. Kwa hivyo biashara ni kubwa, lakini pia watu wameoana huku na huko, na hivyo ule udugu umeimarika. Kwa hivyo nitashukuru sana nikiona umati mkubwa wa Wanatanga, tuje tumlaki, lakini katika kusherehekea sherehe za miaka 60 ya muungano wetu ambao Ni muungano wa kupigiwa mfano duniani. Hakuna muungano wowote ambao umedumu kwa miaka 60. Na huu muungano ulianzishwa na viongozi, lakini sasa umekuwa ni muungano wa wananchi. Na hicho ndio kilichotufanya muungano ukaendelea kudumu. Na hasa ukiona hata mwenge unavyokimbiza unaendelea kudumisha muungano. Lakini pia michezo mbalimbali ukiona UMITASHUMTA au UMISETA, wanakuja vijana wa Pemba na Unguja, wanakwenda mpaka maeneo mbalimbali ya bara. Ni kuimarisha yote, ni katika kuimarisha muungano. Kwa hivyo huu muungano utaendelea kuenziwa na ni tunu yetu, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaipa heshima kubwa na kuenzi siku zote. Na Tanga tutaendelea kuwa machampion katika mambo yote ya kitaifa.